Surprise gani?
Tunaendelea kuijenga timu yetu, tutafanya usajili mzuri kwa mahitaji ambayo yapo kwenye timu, tuitoe hapa timu ilipo kuisogeza mbali zaidi. So hiyo ndio target yetu kwenye msimu ujao.
Nikipata fursa nitakualika tena hapo baadaye. Muda huu nadhani turuhusu zoezi la kutoa medali na kombe liendelee. Naam, huyo ni Engineer Hersi Said, rais. Naam, mwana mwali ndo huyo atakwenda kutolewa, lakini muda huu naungana tena naye James Samuel wakati zoezi la kugawa medali likiendelea, wakianza au tunasema ni ball boys au ball girls, lakini ni watoto wale wa kusaidia mipira uwanjani. James Samuel, dakika 120 hazikutosha, penalti 5 hazikutosha, zinakwenda kupigwa penalti 9, mabingwa wanapatikana.
Naam. Ni mechi ambayo tunaweza tukasema inaingia kwenye historia. Ni mechi ambayo hakuna mtu ambaye aliweka macho yake kwenye skrini akawa anatamani kuondoka kwa ajili ya kuwafanya Azam waendelee kubaki vile ilivyokuwa. Kwa hiyo si mechi ambayo unaweza kujutia. Nilikuwa kwenye booth, maneno ya kukauka na ilikuwa ni burudani ya macho. Yes.
Naam, na hao ndo walimbwende ambao wanazileta medali kwa ajili ya kuanza kukabidhiwa kwa mshindi wa pili, lakini na bingwa.
Na namuona Ahmed Arajiga amechezesha fainali hii kwa viwango vikubwa bila shaka yeyote, pamoja na wasaidizi wake Komba Frank na Mohamed Mkono, lakini Amina Yando ambaye alikuwa pale chini akiwa ni reserve referee. Viongozi wako pale kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wachezaji baada ya kupoteza fainali wakifungwa na Yanga kwa mikwaju ya penalti 5-6, zote zikicheza penalti 9 katika mechi ngumu, mechi dume kwelikweli. Tadiamo Abdul Suleiman Sopu, lakini Alassane Thiaw yuko pale, anayevisha medali hapa ni rais wa TFF Wallace Karia. Wachezaji wa Azam wako down kwelikweli baada ya kupoteza fainali. Walianza vizuri mikwaju ya penalti kwa golikipa Mustafa Mohamed, amekuwa bora sana katika mchezo huu, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Yanga wakapindua meza na hatimaye wamechukua taji la 4 sasa katika historia ya mashindano haya toka amerejea 2015-16 walikuwa wa kwanza kuchukua. Abdul Mshery Dickson Job anakwenda kuvaa medali za dhahabu sasa, zile gold medal. Peshak ameona pale mtaalamu mwenyewe goalkeeper Djigui Diarra, Kibabage Kibwana Shomari hakucheza mechi, lakini anavaa zake medali vizuri kabisa. Djigui Diarra kama kawaida ana medali tatu, yuko vizuri kweli kweli goalkeeper huyu, medali za kutosha. Master Stephane Aziz, Yanga amekuwa na mafanikio mazuri sana katika michuano hii. Huu ni ubingwa wa 4 sasa wanachukua wa mashindano haya. Msimu wa kwanza ilikuwa 2015-17 alichukua ubingwa kwa kuifunga Azam magoli 3-1, na leo anashinda kwa mikwaju wa penalti 5-6 baada ya dakika 90 kumalizika 0-0. Na msimu uliopita Juni mwamba kwelikweli akifurahia pale na amekuwa akiongozwa vyema kabisa na mwekezaji wa Yanga na mfadhili mkuu Ghalib Said Mohamed GSM. Kwa mgeni rasmi ambaye ni Tabia Mwita Maulid, waziri wa michezo, akiwa amebeba pamoja na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Daniel Damas Ndumbaro, wanapeleka kombe sasa kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Wali anakabidhiwa kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Tabasamu ni kubwa sana kwa wachezaji wa Yanga, picha inapigwa pale, anapewa captain mwenyewe. Wacha tuone mambo jinsi yanavyokwenda. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto anaweka kombe chini pale, anakwenda Piga dua pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu na anachuma mikono yake kwamba shukran, analinyanyua. Mambo ni mazuri mazito kweli kweli, wakati umefika. Young Africans, timu kubwa, timu dume, timu ya kihistoria imefanya tena, ni mabingwa kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa mara ya tatu mfululizo.